Nitakwenda haraka kuzungumzia ujumbe kwa ufupi tu kwa sababu ya muda, ili upate ufahamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, unawezaje kufanikiwa katika kila ulitakalo? Je, unawezaje kufanikiwa katika kila ulitakalo juu ya maisha yako? Kuna alama ya ulizo hapo mwishoni. Nitazungumzia ujumbe huu kwa ufupi sana. Je, unawezaje kufanikiwa katika kila ulitakalo juu ya maisha yako? Haleluya.
Amen.
Ni kitu gani ambacho tunapaswa kujifunza kutoka katika ujumbe huu? Je, unawezaje kufanikiwa katika kila ulitakalo juu ya maisha yako? Je, unawezaje kufanikiwa katika kila ulitakalo juu ya maisha yako? Haleluya.
Amen.
Unawezaje kufanikiwa? Ili mtu afanikiwe, kuna vigezo ama kuna vitu ambavyo vinampelekea kufanikiwa. Silengi tu maisha ya kiroho, hata ya kimwili pia.
Amina.
Amen.
Amen.
Inalenga pia hata maisha ya kimwili. Unawezaje kufanikiwa? Unaona nini katika kufanikiwa kwako? Kuna vitu ambavyo mwanadamu akiviepuka anafanikiwa, au akivishinda vitu hivyo anafanikiwa, lakini anaposhindwa kuvishinda vile vitu hawezi akafanikiwa. Wakati mwingine naweza nikasema tunamsingizia shetani kwa kusema kwamba anazuilia mafanikio yetu, lakini kumbe ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe tunakuwa tunajizuilia mafanikio yetu sisi wenyewe, wala shetani hahusiki pale, kwa sababu maandiko anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbe sio shetani anamfanya mtu asifanikiwe, ila aonavyo mtu mwenyewe ndio hapo matokeo yanatokea. Yakitokea matokeo yametokea kwa sababu ndivyo uonavyo. Unaona nini? Vile uonavyo matokeo yatakuja vile vile. Ongea na mtu.
Amen.
Vile aonavyo mtu ndivyo matokeo yatakavyokuja. Unaona nini? Kwa sababu aonavyo mtu ndivyo itakavyokuwa. Wewe unaona nini? Vile aonavyo mtu ndivyo itakavyokuwa. Ukisoma kile kitabu cha Mithali ile sura ya 23 mstari wa 7, kitabu kile cha Mithali, Mithali ile sura ya 23 mstari wa 7, Mithali 23 mstari wa 7. Maandiko yanasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hawi pamoja nao. Lakini pointi yangu ni kwamba maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hakubadilishi jambo nje, lakini vile aonavyo mtu ndani yake ndivyo itakavyokuwa hata katika hali ya nje.
Amen.
Katika utu wa nje haileti maana ya kwamba na ndani yuko vile. Ndio maana mtu anaweza akajilazimisha kufurahi, lakini aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, kumbe ana huzuni. Kwa hiyo alivyo ndani ndivyo alivyo katika namna ya nje. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ambayo niende moja kwa moja kwenye mambo hayo kwa sababu ya muda. Kuna mambo ambayo wewe unapaswa kuyashinda au kuyaepuka ndipo uweze kufanikiwa. Jambo la kwanza, kwa nini watu hawafanikiwi? Au kwa nini haufanikiwi? Haufanikiwi kwa sababu kuna vitu ambavyo umeshindwa kuvishinda ndani yako. Kuna vitu ambavyo umeshindwa kuweza kuviepuka au kuvishinda. Kuna hali fulani zinatupelekea sisi kutokufanikiwa. Namba moja, kutokumkabidhi Mungu mambo yako. Hili ni jambo ambalo linatufanya tusifanikiwe. Hili ni jambo Ambalo ni baya sana, wafanya watu wengi kushindwa kufanikiwa na kuyapokea wayahitajio kwa kule kuenenda kwa akili zao wenyewe. Mtu anatumia akili zake mwenyewe kutokumkabidhi Mungu mambo yako. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Kwa nini mtu afanikiwe? Ni kwa sababu anatumia akili yake mwenyewe, ni kwa sababu anajiendea mwenyewe, anatumia akili yake. Sasa usipoliepuka hili ya kwamba sipaswi kutumia akili yangu, napaswa kumkabidhi Bwana jambo fulani au mambo yangu mimi. Ndiyo nina mipango, lakini nimkabidhi yeye ili iweze kufanikiwa hiyo mipango, kwa sababu nisipomkabidhi yeye, shetani ataivamia na itaharibika, haitatimia wala haitafanikiwa. Kwa mfano, una mpango fulani, hauwezi ukafanikiwa ule mpango usipomkabidhi Bwana aweze kuufanikisha, kwa sababu adui naye yupo anautazama huo mpango wako, anayatazama malengo yako, aweze kuyaharibu yasifanikiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuishinda hii hali ya kujiona sisi tunaweza pasipo Mungu au mtu kutegemea akili yake. Kwa hiyo ifike wakati tuishinde hii hali ya kufanya mambo yetu peke yetu bila kumshirikisha Mungu. Ndiyo maana tufanikiwi, kwa sababu tunayafanya sisi wenyewe binafsi, na shetani anapoyatazama yale mambo yetu anaona hakuna Mungu ndani yake, hakuna uhusika wa Mungu ndani yake, anayevamia. Ndio wale tunaomba kila siku, lakini mambo yako pale pale. Ongea na mtu. Hiyo ni kwa sababu ya watu wanashindwa kuikabidhi mipango yao au mambo yao kwa Mungu. Sasa kitu gani ambacho unatakiwa kishinda? Jambo ambalo unapaswa kulishinda ni wewe kufanya mambo yako binafsi bila kumkabidhi Mungu au bila kumshirikisha na Mungu. Hiyo hali ishinde, ili usiwe ni mtu ambaye unafanya mambo yako peke yako, kwa sababu shetani anachohitaji ufanye mwenyewe binafsi, maana anajua haitawezekana, maana hujamhusisha Mungu pale. Sehemu ambapo Mungu anahusishwa, jambo hili lazima lifanikiwe, lazima tu litamea.
Amina. Amen.
Haleluya, lazima litamea.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulishinda ni kule kutokumkabidhi Mungu mambo yako. Hiyo hali ishinde, ni mbaya sana. Jambo lolote, mipango panga mwenyewe. Mungu hakupangii mipango, Mungu hakupangii mambo. Mambo yapange mwenyewe, ila mkabidhi yeye ayadhihirishe. Usije ukafikiri Mungu atakuletea mipango. Panga mipango, mshirikishe. Ndio maana anasema hivi, nitakubarikia katika chombo, kumbe uwe nacho. Kwa hiyo uwe na mipango ili Mungu aibariki, ainue, aidhihirishe. Mungu hakuletei mipango, anaibariki mipango kama inafaa na ina utukufu mbele zake, anaibariki. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kitabu cha Mithali ile sura ya 3, Mithali sura ile ya 3, sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Twende haraka kwa sababu ya muda, maana nataka nikupe angalau pointi kadhaa kabla ya muda wangu kuniacha. Mambo ambayo unapaswa kuyashinda ili ufanikiwe, kwa sababu ujumbe unasema, je, unawezaje kufanikiwa katika kila ulitakalo juu ya maisha yako? Ili sasa uweze kufanikiwa, kuna mambo ya kuyashinda. Jambo la kwanza ni kuto kujiendea mwenyewe. Tumeona hapo ya kwamba hautaki kujiendea mwenyewe isipokuwa mkabidhi Mungu mambo yako. Mithali sura ya 3, sura ya 3 Mithali na mstari wa 5 hadi wa 6. Maandiko yanasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Narudia tena, mstari wa 5 unasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Sasa hapo tunarudi kwenye pointi ya kwanza ya kwamba kutokumkabidhi Mungu mambo yako, kwamba mtu anazitumaini akili zake mwenyewe. Tuna mipango mingi, kila mwaka tunapanga mipango, inawezekana kwenye familia, kati ya mtu na mtu au familia kwa ujumla ina mipango fulani juu ya mafanikio, inawezekana ya kimasomo, ya kikazi, ya kibiashara na kadhalika.
Mipango ya ufugaji na kadhalika. Lakini sasa mipango hii wanaipanga wenyewe, hawamkabidhi Mungu mipango yao, mambo yao hawayakabidhi kwa Mungu, na ndio maana hayadhihiriki. Mwaka unapita hawajafanya, mwaka unapita hawajaona matokeo, kwa sababu ndivyo shetani anavyopenda kwamba mpange mipango bila kumkabidhi Mungu, maana mkimkabidhi Mungu yeye hawezi kuifikia, hawezi kuyafikia hayo mambo. Ndio maana anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Maana yake ni kwamba usijiendee mwenyewe, mkabidhi Bwana na umtumaini yeye katika mambo yako, wala usijitegemee akili zako mwenyewe. Lakini tukienda ile sura ya 23, Mithali sura ya 23 na ule mstari wa 4, Mithali 23 mstari wa 4, Mithali 23 mstari wa 4, maandiko yanasema usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Maana yake ni kwamba anachomaanisha sio ukae usiutafute utajiri, no. Inawezekana ukajitaabisha kwa sababu unategemea akili zako mwenyewe. Kwa maana hiyo, anachomaanisha unachofanya ni bure pasipo mimi. Mungu anachomaanisha ya kwamba pasipo mimi unachofanya ni bure, ni sawa na taabu, unajitaabisha bure bila mafanikio yoyote. Usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Kumbe neno usijitaabishe ili kupata utajiri linaletwa na kwa mtu anayetegemea akili zake mwenyewe. Hilo ndilo tatizo ambalo tunatakiwa kujiepusha nalo. Kitu gani unatakiwa kukishinda? Ishinde hali ya kujitegemea, bali uwe na namna ya kumtegemea Mungu katika ulionayo. Haleluya. Watu wengi wanafeli na wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya wao kwenda kwa akili zao mwenyewe. Ndio maana hata akili hii ya kibinadamu haiwezi ikadhihirisha jambo, ila inaweza ikaliunda jambo. Kulidhihirisha ni vigumu. Inaweza ikatunga jambo, ila kulidhihirisha ni vigumu sana pasipo msaada wa Mungu. Haleluya. Ndio maana Paulo akasema, akawaambia Warumi, tunashinda na zaidi ya kushinda, lakini si katika akili zetu, katika yeye aliyetupenda. Kumbe tunashinda, lakini si kwa kujitumainia sisi, bali kwa kumkabidhi yeye vita tulivyo navyo. Ndio maana akasema katika yeye. Ukisoma Warumi 8:37, kitabu kile cha Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 37, anasema lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Sasa ukisoma ile andiko na huu mstari unapata maana ya alichokuwa anamaanisha Paulo katika kanisa la Warumi. Alichokuwa anamaanisha ni kwamba anasema lakini katika mambo hayo yote, sio nusu wala sio kiasi fulani, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, lakini si katika namna ya akili zetu, si katika namna ya elimu zetu, si katika namna ya mipangilio ya maneno yetu, si katika namna ya mpangilio mzuri wa mipango, bali kwa yeye aliyetupenda. Anachomaanisha ni kwamba tuwe na mambo yote, lakini hatuwezi tukayafanikisha bila yeye. Kwa hiyo tunafeli katika mambo fulani kwa sababu tunayasukuma kwa akili zetu, kwa tamanio letu, kwa kutaka kwetu, kwa kuhitaji sisi mambo yawe hivi bila msaada wa Mungu, ndio maana hayatimii. Kwa hiyo huo pia ni umaskini au ni moja ya kutufanya sisi tuwe maskini. Ndio maana mtu anaweza akawa na mtaji, labda nizungumzie hili kidogo, lakini asipoanza yeye kama yeye kujifanikisha ndani yake, ule mtaji atauchezea, kwa sababu kufanikiwa kwa mtu, natoa mfano huu ili uelewe, kufanikiwa kwa mtu hakuanzii nje katika mali alizonazo au katika fedha, kunaanzia ndani ya akili yake. Kama ana akili mbovu, alichonacho kitasambaa. Kama ana mawazo machafu mabaya, alichonacho kitasambaa.
Mafanikio, mtaji wa kwanza ambao ni mkubwa kuliko fedha wala kuliko dhahabu, ni fikra na mawazo ya mtu. Ukiwa na mawazo chanya, maana yake ni kwamba kwa ulichonacho nje, kama ni fedha, utakitumia vizuri kwa faida. Lakini ukiwa na mawazo hasi, hata kilichopo nje kitatumika kwa namna ya hasi. Hasi maana yake ni kutapanya. Haleluya. Hasi maana yake ni kuelekea kwenye hakuna. Lakini mtu huyu akiwa ana fikra njema zitamsukuma kufikiri kutenda jema, lakini vile vile akiwa na mawazo mema yatampelekea yeye kutenda yenye faida.
Amen.
Mtaji wa kwanza wa mtu sio fedha, ni akili yake, mawazo yake, fikra zake, kuona kwake. Ndio maana kuna watu ambao wana fedha lakini mabumbuazi, wana fedha lakini hawajui namna ya kuziendeleza, kwa sababu ndani yake hajaanza kujifanikisha ndani yake katika mawazo. Usitake kufanikiwa nje na ingali akili yako tu imeshindwa kujifanikisha yenyewe. Kwa hiyo maandiko yanasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Lakini haitoshi, Paulo akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Kumbe kwa kule kuyaweza mambo ulionayo, lazima Mungu aongeze nguvu zake au awekeze nguvu zake katika hayo mambo ili yawe yote uyaweze. Lazima nguvu za Mungu ziwepo, yaani lazima Mungu awepo. Kwa hiyo usiende mwenyewe bila kumkabidhi Mungu mambo yako. Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 13. Moja kwa moja tutaenda pointi ya pili. Wafilipi 4 mstari wa 13. Baada ya hapo tuende pointi ya pili. Tumeona namba moja kwa habari ya kuto kumkabidhi Mungu mambo yako. Haleluya. Lakini jambo la pili, kuto kumtumaini au kumtegemea Mungu. Hili nalo ni tatizo kubwa sana ambalo limewafanya watu wengi kushindwa kufanikiwa katika mahitaji yao kwa sababu ya kuwatumainia wanadamu. Maana kuna watu wanaotumainia wanadamu wenzio pamoja na kuvitumainia vitu ambavyo kimsingi ni miungu, yaani sio Mungu. Mungu ataita ni miungu, ikiwa ni fedha, ni chochote kile. Kwa Mungu yeye, kama utakitumainia hakitageuka kuwa kizuri kwako. Mungu anakiita ni miungu hiyo. Hata kama ni kizuri kwako, ukikitumainia. Tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ninamtumainia fulani ndipo nifanikiwe. Tunashindwa kumtumaini Mungu awezaye kutufanikisha. Hilo nalo ni tatizo. Namba moja, tumeona tunafanya mambo pasipo kumkabidhi yeye mambo haya. Lakini namba mbili, tunaona ya kwamba ni kule kuto kumtumaini au kumtegemea Mungu. Tunafanya, lakini katika kufanya kwangu namtegemea fulani. Sasa haitaweza kunifanikisha kwa sababu fulani kamba yake inaweza ikawa fupi, huko mbele nani ataendeleza? Haleluya. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, ishinde hii hali, usimtumainie mwanadamu. Haleluya. Maana badala ya kufanikiwa, maandiko yanasema amtumainiaye mwanadamu amelaaniwa. Maana na heri yeye amtumainie Bwana na kumfanya kuwa kimbilio. Haleluya. Mwanadamu usimtumainie, mshirikishe. Kama ataona vyema kukusapoti sawa, lakini asiwe tumaini lako. Mshirikishe ila asiwe tumaini. Sijui kama unaelewa nini maana ya tumaini. Naposema tumaini au tegemeo, yaani yeye ndio yeye, sasa bila yeye mipango yeye haiendi. Mshirikishe, akiona vyema kukusukuma mbele ni sawa, lakini yeye sio tumaini juu ya maisha yako, au sio tumaini juu ya kitu fulani. Kwa nini haufanikiwi? Umemfanya mume, mke au mtoto fulani ndio kila kitu kwako badala ya Mungu. Ndio maana anapokwama yeye, mipango yako pia inakwama. Si umemtumaini? Umeshindwa kumtumaini Mungu asiyekwama. Yeye mshirikishe, lakini wa kumtumaini ni fulani ambaye ni Mungu peke yake. Usije ukamtumaini mwanadamu ambaye leo akikosa na wewe umekosa, maana utaishi kwa mgongo wake. Sasa leo akisema nimelala njaa, na wewe utalala njaa.
Si ndio tumaini lako? Kwa kuwa Mungu ni Mungu ambaye sio wa njaa, maana yake utakula siku zote. Naongea na mtu. Zaburi ile sura ya 37. Zaburi 37. Tusome kile kitabu cha Zaburi 37, 37 na mstari wa 3 hadi wa 4. Twende haraka, ina kama nusu saa tu. Zaburi sura ya 37 mstari ule wa 3 hadi wa 4. Kumbuka na kufundisha mambo ambayo unapaswa kuyashinda, yaani kuyaepuka. Kama una hizi hali au haya mambo ndani yako, yashinde ili ufanikiwe. Jambo la kwanza, kama ulikuwa na ile tabia ya kutokumkabidhi Mungu mambo yako, sawa, umekisomea kitu fulani, una biashara fulani umeweka wewe, sawa, lakini mkabidhi Mungu basi, kwa sababu biashara, kazi na kila kitu, elimu na kila kitu, hayo ni mambo yako, sio ya Mungu. Basi mkabidhi Mungu mambo yako ili ayafanikishe. Sasa la pili, kumtumaini au kumtegemea kule, kwa maana ya kuto kumtumaini au kumtegemea Mungu, hili nalo ni tatizo. Tusome Zaburi 37 mstari wa 3 hadi wa 4. Maandiko yanasema, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Lakini ili akupe na uweze kujifurahisha, anasema umtumaini Bwana ukatende mema. Ukimtumaini, kwa maana ya wewe kumtumaini yeye, kumfanya kuwa tegemeo, atakufanya uweze kujifurahisha, kwa maana ya kukuinua na kukubarikia kwa mambo ambayo Mungu ataiachilia kwako. Kwa hivyo haitawezekana kama kufanikiwa wewe pasipo kumtumaini Mungu. Sasa tatizo tulilonalo ni kuto kumtumaini Mungu na kumtegemea au kumtegemea yeye. Tunawatumaini watu fulani, labda niende sehemu fulani kwa mheshimiwa fulani, ndipo jambo hili litakaa sawa. Hata kama utaenda kwa mtu, lakini anza na Bwana. Anza na Bwana, kwa sababu ukienda kule ukifanikiwa, sio yeye amefanya. Kwa kweli, anza na Bwana, amemfinya afanye. Kama alikuwa ni mchumi, anamfungua tu zipu ya uchumi ile, mahitaji yanamwagika kwao. Sio wanafunga, nina shida yake, sina, nitafute kesho kutwa jioni. Haleluya. Zaburi ya 62 mstari wa 8. Zaburi 62 mstari wa 8. Zaburi sura ile ya 62 mstari wa 8. Maandiko yanasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye nani? Lakini anasema enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Tunaagizwa tumtumaini. Enyi watu mtumainini siku zote Bwana. Sasa kwa kuto kumtumaini yeye au kumtegemea yeye, tunawatumaini wanadamu, hilo ni kosa. Ndio maana mambo yetu yanaenda kwa ufinyu, kwa sababu yanasukumwa na wale tunaowatumaini ambao hawawezi kuyasukuma kiasi kwamba watufikishe kwenye malengo makubwa tuliyonayo. Haleluya. Utasoma pia Zaburi 115, Zaburi 115 na mstari ule wa 9 hadi wa 15. Zaburi ya 115 mstari wa 9 hadi mstari ule wa 15. Twende namba 3. Na kwenda haraka kwa sababu ya muda. Namba 3, mambo ambayo unapaswa kuyashinda ikiwa yapo ndani yako. Jambo la kwanza tumeona, kama ulikuwa haumkabidhi Mungu mambo yako, anza ishinde ile hali ya kutokumkabidhi Mungu, kwa sababu ni kitu ambacho shetani anatamani kiendelee kuenea kwa watu, wajitegemee wao ili wasifanikiwe. Lakini jambo la pili ni kule kutokumtumaini Mungu, yaani watu wajitumainie wenyewe kwamba bila anko au shangazi au baba mdogo au fulani siwezi kusogea, siwezi kusogea.
Na wengine wanalia mpaka wanawapigia magoti kwamba wawasaidie, wanaacha kumtumaini Mungu. Ndio maana kufanikiwa kwao ni kufinyu sana. Hata wale wahenga wale wakasema, mtegemea cha nduguye majibu yake ni si ya juu. Kuto kujiamini ndani yako, namba tatu, kuto kujiamini. Wewe mtegemee ndugu, utaona, utakuja kuniambia siku moja, utaona ule muda ambao nimemtegemea sana ndugu, ningekuwa nautumia mimi, si ningefanikiwa? Lakini nimekaa namzururia tu kwake, kwamba nipo hapo, upo tu, mimi nipo tu, nimekuja sasa. Ah, unajua imeenda imerudi na mnyororo na cheni kwa pembeni, uje siku nyingine, sio siku fulani, siku nyingine ambayo haijulikani. Kuto kujiamini ndani yako, kuto kujiamini ndani yako. Ndio maana kilichomfanya Daudi amshinde Goliati sio kwa sababu yeye alikuwa ni Daudi, ni kule kujiamini. Kumbe ushindi unaanzia katika kujiamini kabla haujadhihirika nje. Kile kitendo cha kujiamini tu tayari umeshashinda, hata kama bado haujadhihirika nje. Sasa hii inawezekana wewe ni mwanafunzi au mfanyabiashara au mtu fulani katika jamii, hauwezi ukamiliki au ukafanya jambo kubwa kama jambo la kwanza ndani yako usipoanza kujiamini juu ya kile ambacho unataka kukifanya au juu ya lile jambo ambalo unataka kulifanya. Kwa hiyo jambo la kwanza, anza kujiamini. Sasa utapata matokeo hata kabla haijadhihirika. Kwa kujiamini kwangu nitapata tu majibu kwamba nimeshinda tayari.
Amen.
Lakini kwa kuto kujiamini itanipa matokeo vile vile ya kwamba nimeshindwa tayari. Mtu yoyote ambaye hajiamini, matokeo yake aliyonayo moyoni ni kufeli, sio kufaulu. Lakini matokeo ya anayejiamini huanza kujiandika moyoni, nimefaulu. Haleluya! Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unatakiwa kuyashinda. Kama kuna ile hali ya kutokujiamini, ishinde, iondoke, alafu uanze kujiamini, kwa sababu hauwezi ukafanikiwa juu ya jambo lolote. Kwa mfano, wewe unafanya biashara, ujiamini kufanya kwako biashara. Ndio maana hata wateja hawajiamini kuja kwako. Haleluya. Umefungua kampuni au kiwanda, hujiamini kwenye kiwanda chako, na watu hawajiamini kuja kwenye kiwanda chako. Daudi aliuona ushindi pamoja na kwamba ni mdogo kuliko ndugu zake au kuliko majeshi wote, lakini aliuona ushindi kwa sababu jambo moja tu alikuwa nalo ndani yake, kujiamini. Alafu jambo jingine kumtumaini Mungu, jambo jingine kumkabidhi Mungu hiyo vita.
Amen.
Kwa hiyo utaona kuanzia pointi ya kwanza mpaka hiyo ya tatu Daudi alikuwa nazo, kwa sababu hapa ziko kinyume: kuto kujiamini, kuto kumkabidhi, haleluya, kuto kumtumaini. Sasa yeye alimtumaini, alimkabidhi Bwana, akasema nitakuijia kwa jina la Bwana, kumaanisha anamtumaini yeye.
Amen.
Kwa hiyo alimkabidhi Bwana hiyo vita, alimtumaini Bwana, lakini alijiamini mbele za Bwana kwamba naweza kukushusha Goliati, pamoja na yale majibizano kwamba wewe mtoto mwekundu mlaini mzuri unakuja kupigana na mimi. Hakujua jinsi alivyojiamini. Kuto kujiamini ndani yako. Mathayo sura ile ya 14, Mathayo sura ya 14 mstari wa 25 hadi mstari ule wa 31. Mathayo 14 mstari wa 25 hadi 31. Maandiko yanasema hata wakati wa zamu ya nne ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Wakapiga yowe kwa nini? Walikuwa wajiamini, walipoona hii Yesu anatembea juu ya maji, Kwanza wakaanza kule kujiamini kukaondoka. Sasa nini kinatokea? Namtafuta mtu huyu kiherehere, yuko hapa, namtafuta huyu, achana na hao wenye hofu, maana hata wote walikuwa wajiamini, ila kuna mmoja ndo hakujiamini zaidi. Bora wale walipigwa hofu tu, inawezekana kuna mwingine anajiamini kidogo. Kuna mmoja anamtafuta hapa, yeye alizama kwenye maji. Huyu alishindwa kujiamini jumla. Anaitwa Petro. Haleluya, haleluya. Mstari wa 27, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Maana yake jiaminini, jiaminini, ni mimi, msiogope. Haleluya. Petro akamjibu sasa, mstari wa 28 akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, maana sijiamini, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji, kama unavyotembea. Kama kweli ni wewe, niamuru nije juu ya maji. Akasema njoo. Unafikiri kuna shida? Kuna gharama? Unafikiri ndio unakwenda tu unakata tiketi bure? Njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Kumbe alianza kutembea kabisa. Alishuka anajiamini fulani, sio kujiamini, anajiamini fulani. Maana yake kujiamini ahafu. Anatembea, kaanza hatua ya kwanza, ya pili, ya tano, ya saba, hatujui ilikuwa ni ngapi. We alipoliona wimbi la bahari linakuja, linanyanyuka kama dragon, alafu linarudi. Wow. Kujiamini kwisha. Lile wimbi liliposhuka chini likaenda na yeye. Yesu, sijiamini, nishike mkono nitoe. Haleluya. Sasa unaona, sasa hichi ni kitu ambacho kinatufanya hata mafanikio yetu, maisha yetu yanazama, yaani hayainuki, yanashuka chini, kama Petro alivyozama kwa sababu ya kutokujiamini. Angejiamini ya kwamba ni Yesu na akajiamini, angetembea mpaka kumfikia Yesu alipokuwa. Kwa hiyo mstari wa 30 maandiko anasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Maana kwa tafsiri nyingine, mbona hukujiamini? Kumbe kuna saa maisha yetu au yale mambo yetu ambayo tunataka kuyafanya yanaishia tu kuzamia, yaani yanapotelea, hayafanikiwi, sawa na Petro alivyozama mahali. Nimekupa ile andiko ili nikupe mfano kwamba kumbe kuna wakati katika kutengeneza mambo, kwa kuwa hatujiamini, yanaweza yakazama, mfano wa Petro alivyozama kwa kutokujiamini. Kwa kuwa hatujiamini, inatusababishia kutokufanikiwa. Kwa hiyo ishinde hali ya kutokujiamini ili ufanikiwe. Yakobo ile sura ya kwanza, andiko tena kusoma mwenyewe. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Namba 4. Namba 4, pointi ya 4. Kuwa na mawazo hasi pamoja na fikra mbaya. Kuwa na mawazo hasi. Hasi sio asi. H hasi. Sio kaandika asi ukaenda kwenye kamusi ukaikosa. Kuwa na mawazo hasi pamoja na fikra mbaya. Unaweka nukta. Hiyo ni pointi ya 4. Mambo tunayopaswa kuyashinda ili tufanikiwe. Lakini ujumbe unasema hivi, je, unawezaje kufanikiwa katika kila ulitakalo juu ya maisha yako? Kuna mambo ya kuyashinda ili uweze kufanikiwa. Sasa ili tutoe majibu katika je, unawezaje kufanikiwa katika kila ulitakalo juu ya maisha yako? Sasa ili tuweze kushinda au kufanikiwa, kushinda kufanikiwa katika mafanikio hayo, lazima kuna mambo tunapaswa kuyashinda ndani yetu. Kwa hiyo jambo la nne, kuwa na mawazo hasi pamoja na fikra mbaya. Hili pia ni moja ya jambo baya sana ambalo huwafanya watu wengi kushindwa kufanikiwa. Mawazo hasi mfano, au na fikra mbaya mfano, mawazo hasi. Hivi nitaweza kweli kufanya hiki? Hilo ni wazo hasi, kwa sababu umeanza hivi, nitaweza kweli? Hata katika kuongea kwa mtu, ukimsikiliza kwa makini, kama una elimu ya haya, ukimsikiliza mtu kwa makini katika kuanzia mwanzo wa yale maneno yake mpaka anamaliza, Ukiyanyambua unakuta maneno mengi ni hasi kwake, kwa sababu amechoka na maisha. Lakini kuna mtu ukimsikiliza unaona kabisa pointi nyingi za maneno ni chanya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wazo hasi, fikra mbaya, kule kuwaza kufeli. Haleluya. Hivi nitafanikiwa kwa hili kweli? Ile hakuna ni kitu ambacho kinaitwa fikra mbaya. Hakuna. Wazo linasema hivi inaweza kufanikiwa kweli? Fikra zinamalizia hakuna uwezi. Haleluya. Kwa hiyo kuwa na mawazo hasi pamoja na fikra mbaya. Yawezekana pia unawaza mabaya juu ya kile ambacho unataka kufanya, au mawazo yako siku zote sio ya kuendelea, ya kukurudisha nyuma. Hayo yanaitwa ni mawazo hasi. Fikra zako siku zote sio za kujenga, za kuharibu. Unaweza ukapanga mipango, zikaja fikra, wewe huwezi bwana, achana nayo, inaharibika. Kwa hiyo kwa sababu ya fikra mbaya, ile mipango inaharibika, inavurugika. Ndio maana kwa mtu ambaye anahitaji kufanikiwa kwa maisha ya kawaida tu ya kimwili, lazima uwe na hizi pointi, usifahamu. Kwanza jiamini, alafu baada ya hapo uwe na mawazo chanya, sio hasi. Wazo la Daudi sio nitamshinda kweli, no. Wazo lake ilikuwa nitamshinda. Fikra zake ni njema ya kwamba ushindi lazima uje. Ndivyo fikra zangu zinavyoniambia. Mawazo yangu yanasema nitashinda.
Amen.
Na alipoenda kweli alishinda.
Amen.
Lakini ingekuwa mtu mwingine angeenda na mawazo hamna. Ndio maana lijamaa likawatukana kuanzia siku ya kwanza, majeshi yapo tu yanaangalia, hayasogei, linatokea tu likishiba huko hemani, huko kwenye maragoni huko, likishiba linabeua, linatoka nje. Nyiwe wapumbavu bado mko hapo, tiririkeni basi kama mna uwezo. Alafu linarudi ndani. Siku ya kwanza mpaka ya 40 linatokana tu. Alipokuja kutokea mtu anaitwa Daudi akawaambia, aisee, mawazo yenu ni mabaya sana, mmekaa siku zote hizi afu mna fikra mbaya kwamba tunaweza tukauawa. Hizo ndo fikra zao. Vile wanavyowaza pia wao ni kwamba hatutaweza kulipiga hili jamaa kwa sababu limepigana vita nyingi sana, afu lina sifa tunafahamu, sio kwa kuhadithiwa. Kwa hiyo hatuwezi. Mawazo yao ni kwamba ni mawazo ya kufeli, fikra zao ni tutauawa, mbaya. Alipokuja mtu ambaye ana mawazo chanya, kinyume cha mawazo ya haya majeshi mengine, alimshinda Goliati. Kwa hiyo chukua huyo Goliati, ndo sawa na maisha au mafanikio. Unawezaje kuyashinda na ukayamiliki? Lazima uwe na mawazo chanya, lazima uwe na fikra njema. Ukiwa na mawazo hasi hauwezi kufanikiwa, kwa sababu mawazo hasi ni moja ya kitu ambacho kinakurudisha nyuma, usifanikiwe. Nitaweza kujenga kweli? Nitapona kweli? Mawazo hasi. Nitapokea kweli? Fikra mbaya, hivi nikianzisha hiki kitafanikiwa kweli? Mawazo hasi. Kwa hiyo tukiondoa, tukiishinda hii hali au tukiyashinda haya mawazo hasi, tukiwa na mawazo chanya, fikra njema, tutafanikiwa. Haleluya! Tutafanyaje? Tutafanikiwa. Zaburi ile sura ya 56, Zaburi 56 mstari wa 5, maandiko yanasema, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Kwa maana hiyo, anachomaanisha hapa Daudi ni kwamba mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Maana yake mawazo ya hawa watesi wake yalikuwa ni hasi. Aise, tukimwona fulani tumuue. Kuna watu wana mawazo hasi, ndio haya mtu ambaye hayafanikiwi. Yawezekana hata wewe unamwazia fulani kihasihasi, yaani fulani sijui masikio yake kwa nini anayo, natamani aondoke. Unamwazia mtu mawazo hasi, alafu huyo huyo unataka ufanikiwe na mawazo hayo, Hakuna, hakuna mtu ambaye ana mawazo hasi hawezi kufanikiwa. Na siku zote kama unapangilia mipango yako fulani, usije ukaipangilia au ukaunda mipango kwa fikra mbaya au kwa mawazo hasi, hautafanikiwa. Hata hiyo mipango itakuwa ni hasi vile vile, haitakuwa ina mashiko, haina uzito, haitakuwa ni hoja zenye nguvu, kwa sababu iko kwa namna ya negative. Isaya sura ya 59, Isaya 59 mstari wa 7 hadi wa 9. Haleluya. Utasoma hapo utaona jinsi Isaya anavyotuambia kwa namna ya mawazo hasi. Lakini pia kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 19. Yeremia 6:19. Maandiko anasema, sikia ee nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hao na matunda ya mawazo yao. Kumbe mawazo yana matunda, maana yake matokeo. Anasema kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Kumbe mawazo yanaleta matokeo. Kuna matokeo ya mawazo ya mtu na kuna matokeo ya fikra za mtu. Hujawahi kuona mtu anawaza jambo alafu analifanya. Baada ya hapo, kwa kulifanya, maana yake ni kwamba matokeo sasa yanaonekana. Mbona unafanya kitu kibaya hivi? Lakini kilianzia kuwa mawazo. Ukiona mtu amefanya jambo zuri akapongezwa, ni kwa sababu jambo hilo halijafanyika tu kwa namna ya nje, lilianzia kufanyika kwenye mawazo. Baada ya kuwa jema kwenye mawazo, ndipo akalifanya nje, watu wakalipokea, wakasema umefanya jambo zuri.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hauwezi ukafanikiwa kama una mawazo hasi. Ukitaka kufanikiwa katika vitu vya nje, mfano biashara, kazi, elimu na vitu vingine, ukitaka kufanikiwa, anza kwanza kuyafanikisha mawazo yako au kuyafanya mawazo yawe chanya. Ukifanikiwa kuyafanikisha mawazo yako yakiwa chanya au yakawa chanya, huku nje utafanikiwa kirahisi kwa kile utakalofanya. Lakini kama mawazo yako yako hasi, utakachokifanya pia kitakuwa ni nini? Ni hasi vile vile. Haleluya. Itakuwa ni hasi vile vile. Tumalizie jambo la mwisho la tano, lakini yako mengi zaidi. Kutokuona mbali pamoja na kukata tamaa. Kutokuona mbali pamoja na kukata tamaa. Inawezekana na kufundisha vitu vigumu, lakini naamini unanielewa. Kumbuka hizi pointi zinalenga habari inayosema mambo unayotakiwa kuyashinda ili ufanikiwe. Lakini ujumbe unasema, je, unawezaje kufanikiwa? Kumbe kuna mambo kwanza ya kuyashinda ndipo uweze kufanikiwa. Jambo la tano, kutokuona mbali pamoja na kukata tamaa. Kuna watu ambao hawaoni mbali. Haleluya. Hawaoni mbali. Yeye anaona hapa. Lakini pia kuna kingine, kukata tamaa. Haya mambo mawili yanawafelisha watu katika wanayoyafanya. Chochote kile akiwa anafanya mtu, kama hauna uwezo wa kuona mbali, kwa sababu maandiko yanasema yeye hupofusha fikra zao wasiione ile nuru itakayoangaza katika maisha yao. Kuna wakati shetani anakufanya usiwe na kufikiri mbali, kuona mbali ya hapa, yaani kuona kwa namna ya kesho. Leo niko hivi, lakini mimi naona hiki, baadaye naona hiki. Sasa huu uwezo watu wameupoteza, ndio maana wamekuwa ni maskini. Yeye anaiona hali ya leo, leo ajala, anaiona hali ya leo, haoni mbele, haoni mbali. Leo ameshinda njaa, anaibeba hali ya leo, anaiona hali ya leo, haoni mbali. Na pia anakata tamaa. Haya mambo yanawafanya watu kushindwa kufanikiwa kwa jambo lolote lile. Haleluya. Kutokuona mbali pamoja na kukata tamaa. Kuna watu hawaoni mbali, anafanya kitu lakini hana future na anachokifanya, hana kabisa ya kwamba kupitia hiki najiona mahala, kupitia hiki najiona pale, kupitia hiki najiona pale, kupitia kazi hii, kupitia biashara hii, kupitia elimu hii. Watu hawana uwezo huo.
Sasa hii hali ya kutokuona mbali unatakiwa uishinde. Ndio moja pia ya mambo unayotakiwa kuyashinda ili ufanikiwe, likiwemo na jambo la kutokuona mbali, lishinde ili uone mbali zaidi ya hapo, ili uwe ni mtu wa kusonga mbele, usi give up, usibaki pale. Haleluya! Nafsi yako isiinamie pale ukachoka. Shetani anawapachika sana watu wengi, hasa watu waliookoka haya mambo. Kwanza hawamtumaini Mungu. Ndio maana hizi pointi ni kinyume, kuto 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 kuto. Sasa ili kwako ziwe njema, ondoa tu kuto. Wewe sema naona mbali, sikati tamaa, kanusha. Lakini tusipoyakanusha kwa maana ya kuyashinda, sasa hatuwezi kufanikiwa hata kwa maisha ya kawaida tu. Chochote ambacho wewe unafanya, kama huoni mbali kupitia hicho, ndio maana uko pale pale, yaani hauoni faida wala hausogei, hatua zionekane, kwa sababu hauoni mbali. Shetani amefunga kule kuona mbali, amekuwekea hii hali ya kuto kuona mbali na kukata tamaa. Kuna watu wanakata tamaa, wewe mbona ukati tamaa? Yaani kuna mtu hata kuingia jikoni tu kupika amekata tamaa. Ukimwambia leo upiki, ah, nishachoka, nimekata tamaa. Yaani kupika. Haleluya. Ah, wow. Roho wa Mungu akusaidie, umuombe, kwa sababu sio tu vibwengo, ana mabwengo. Haleluya. Kwa hiyo lazima uishinde hii hali kwamba sitaki tena kuona hapa. Kwa mfano, mtu anaweza akapitia shida fulani, kuona kwake kumeishia pale, haoni tena mbele, haoni kuvuka shida, anaona kuangamizwa na shida, haoni kuishinda shida, anaona kumezwa na shida, haoni kuvuka ugumu, anaona kufia kwenye ugumu, yaani anafia pale pale kwenye ugumu, anakata tamaa. Tuwe ni watu ambao tunaona mbali kwamba nina 10,000, nikiona mbali kwa kupitia 10,000 nitafanya kitu kikubwa, lakini kama shetani amenifunika nisione mbali kupitia hii, nitasema sina mtaji. Mwangalie jirani yako, ukiona amenunanuna mwambie ndio wewe. Haleluya. Ukiona mbali 10,000 ni mtaji, lakini kama huna uwezo wa kuona mbali utasema hii ni pesa ya nyanya, ni pesa ya kwenda kuhemea kilo 2 au 1. Utaona hii ya kununua matunda inaisha, kwa sababu hauoni mbali. Lakini kama unaona mbali kupitia hiyo utafanikiwa. Ndio maana kila mtu aliye tajiri leo hakuanza kwa kuwa na mtaji mkubwa, ana milioni 8 au milioni 1. Alianza kwa kuona mbali kabla ya fedha. Baada ya kuipata fedha, kwa kuwa aliona mbali, akatembea kwa kuona mbali kwa fedha hiyo, na kweli akafika mbali. Haleluya. Lakini ukienda kwa kuona hapa, kila siku leo sina mtaji, sina mtaji, sina mtaji, sina mtaji, inakuwa ni wimbo. Hata nikikwambia mtumishi hapa, nataka sasa leo jogoo mkubwa ambaye amekomaa vizuri, niking'ata hivi nijisikie raha, nataka yule jogoo amekomaa mzuri. Mtumishi, sina mtaji, sina mtaji, sina mtaji, sina mtaji. Haleluya, haleluya. Mungu anataka utengeneze jambo, abariki juu ya jambo. Huna jambo, anabariki nini? Anasema weka wazo, ikiwa ni jema litapata kibali machoni kwako. Sasa huna wazo, Mungu anabariki nini? Anasema nitaibariki mifugo, huna hata mmoja. Maongeo ya ng'ombe huna. Nitabariki kapu na chombo cha kukandia unga, hata hivyo huna. Haleluya, haleluya. Unataka kibanda kwa kumwambia Mungu hapa sasa, alafu ukawa na maarifa. Unajua, yaani natamani sana niwafundishe hii, yaani ninyi wafanyabiashara wadogo wadogo, siku nikifundisha hii utakuwa ni tajiri mkubwa sana kabisa kabisa, kwa sababu nitakufundisha kitu ambacho hautajiweka kwenye kundi la maskini tena, wala hautasema hata siku moja huna fedha. Hutasema hata siku moja. Pesa Tunazo lakini hatuna ufahamu wa kuzifanya ziongezeke. Hicho ndo kitu ambacho ni kibaya. Ndio haya mambo sasa. Yaani mtu ana 2,000, hajiamini kabisa kwamba 2,000 inaweza ikafanya kitu kikubwa. Sasa kama wewe haujiamini ya kwamba hii 2,000 inaweza kufanya kitu kikubwa, aliyoko dukani anaisubiri, mpelekee kama ataacha kuipokea. Mpelekee. Nataka pochi, kwambia leta nini bora hii hapa. Ili tu uondoke mwachefu kwa sababu anajua ni kubwa sana. Eti mtu kaka naye anazungura nayo, hii haitoshi. Anazunguka hii haitoshi, mara ajipepee nayo hii haitoshi, inamwagwa pale mezani. Anaondoka. Hela gani hii? Hela gani? Mpelekee anayepima mafuta ya taa pale dukani. Kama ataiacha. Yeye anayejua umuhimu wake. Tutabaki kusema fulani ana duka, fulani ana duka, fulani ana biashara kubwa, fulani anauza matandiko ya kitanda, fulani anafanya hivi. Alafu sisi tunajiona hatuna kitu. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu tuna fedha lakini hatuna maarifa na ufahamu. Yaani siku nikikufundisha haya utakuwa umeokoka jumla. Na ndio maana huwa anasema ushuhuda sio maskini, kwa sababu ninaamini ya kwamba nitakapoanza kufundisha hayo masomo utafanikiwa. Haleluya. Nitakufundisha kimpangilio kabisa, unawezaje kuiona fedha ni kubwa kuliko mpango au biashara unataka kuifanya. Sisi akili zetu tunaziona biashara ni kubwa kuliko kiwango cha fedha, ndio tuna fedha. Hatuna ule uwezo wa kuiona fedha ni kubwa kuliko kutokuona mbali. Kitabu cha Nehemia sura ya 6, andika maandiko nikuache kwa sababu muda wangu umeisha. Nehemia sura ya 6 mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Mhubiri sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 20. Basi niishie hapo kwa sababu muda wangu umeisha. Amen.